Kupata pointi moja. Hayakuwa matarajio ya kuweza kupata pointi moja, tulijipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi moja. Ukiangalia mchezo ulikuwa mgumu zaidi kwa sababu tuliweza kuconcede goli la kwanza, kwa hiyo ikahitaji effort kubwa ya kuweza kugomboa, lakini tulisimama katika mstari ule ule wa mwalimu alichotuelekeza na baadaye tukaweza kupata goli la kusawazisha na tumeweza kupata pointi moja.
Okay, morali ipoje kwa wachezaji wenzako mara baada ya mechi hii mnaenda kucheza mechi nyingine na Geita hapa hapa? Pengine ungetuambia morali ipoje pamoja wewe na wachezaji wenzako.
Sisi kama mimi pamoja na wachezaji wenzangu naweza kusema kwamba mchezo huu tumeshaumaliza, tumeweka pembeni. Sasa tuna focus kwa ajili ya mchezo unaokuja, tunaenda kujipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo unaokuja nao hautakuwa rahisi, lakini tunaenda kujipanga ili kuweza kupata pointi tatu.
La mwisho kwa mashabiki zenu,
Kwanza nawashukuru wana Mwanza kwa kuja kutusupport katika mchezo huu wa leo, na vile vile nawaomba endelee kutusupport na waendelee kuipa timu yao nguvu kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo unaokuja.
hongereni, kila la heri.